Ambacho naweza kusema ni kibongobongo, tulikuwa na wiki ya Zari. Hii ni mara baada ya Zari kuamua kumletea watoto Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan wakiwa hawajaonana na baba yao miaka miwili. Yaani miaka miwili imepita Diamond kuweza kuwaona watoto hao, na hii ilikuja mara baada ya yale ambayo yalitokea kwenye mahusiano yao, Diamond Platnumz kuonekana amecheat na Zari kuamua kutembeza ua jeusi na yeye kuendelea na maisha yake mengine. So Zari amekuwa akizungumzwa sana tangu amefika Bongo, na hii ni impact ya yeye kuwepo na Diamond Platnumz pamoja, hasa kwenye kurudisha furaha ya watoto wao ambao walikuwa hawajaonana kwa muda mrefu kidogo. So Zari amekuwa akizungumzwa sana, na hii ni mara baada ya kuweka sana maisha yake akiwa Tanzania na Diamond Platnumz kwenye mitandao sana, na hii ni familia ambayo unajua kabisa when it comes to mambo ya mitandao ya kijamii basi wanaongoza sana, si baba, si mama, si watoto, si wajukuu pia. So Zari the Boss Lady alikuwa hapa Tanzania kwa muda kidogo na tumeshuhudia mengi. Ameweza kufika kwenye miradi tofauti tofauti ya Diamond Platnumz na walikuwa wakifanya co-parenting, yani wazazi wanashirikiana katika kulea, lakini hasa ni wazazi ambao walitengana au kuna ugomvi ambao unaendelea baina yao. So co-parenting imeendelea vizuri sana na imeweza kuwin. Tumemshuhudia Zari Wasafi Media na watoto pia, lakini tumemshuhudia kwenye makampuni ambayo Diamond Platnumz anafanya nayo kazi, si unanielewa? Lakini tumemshuhudia pia Zari kwenye moja kati ya mechi kubwa sana, na hii ikawa ni story kubwa sana, ikazungumzwa sana. Na sasa hivi Zari wiki yake au siku zake za kuwepo hapa zimefika mwisho, na hii inakuja mara baada ya baba mlezi wa Diamond Platnumz Uncle Shamte kuweza kushare video ambayo inaonyesha Zari, Tiffah, Nillan, Mama Dangote wakiwa airport, na hii ni ile airport mpya Terminal 3 Julius Nyerere International Airport, na Uncle Shamte amesindikiza hii video na ujumbe huu hapa: kwangu na uchukulia ujio wenu kama funzo na afya bora kwenye maisha ya familia. Karibuni tena na kwaherini. Karibuni tena na kwaheri Tanzania, tunawapenda. Kisha akawatag Zari the Boss Lady, Princess Tiffah pamoja na Princess Nillan. Comments zilikuwa ni nyingi kidogo, watu waki comment kuhusiana na Zari kukaa muda mfupi kidogo Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Na nikukumbushe tu Diamond Platnumz ametumia hii fursa vizuri, kwa sababu tayari tunafahamu amerekodi wimbo ambao amemshirikisha mtoto wake Tiffah, unafahamika kama Staki, na utatoka siku za hivi karibuni, kwa sababu pia wameshaingia location kuweza kushuti video wimbo huu hapo. So hii impact ya Zari imeonekana kuwa kubwa sana, na sasa hivi anaweza kurudi South Africa. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Zari ndo mwanamke ambaye Diamond Platnumz kwa kipindi hiki kifupi amekuwa naye, wamerudi kwenye mahusiano kama zamani au wanalea tu watoto, lakini pia Zari ndo mwanamke ambaye Diamond Platnumz atamuoa. Maswali yamekuwa ni mengi sana, na mimi nitafanya jitihada za karibu kuweza kuwatafuta watu wa karibu, familia na watu wengine kuweza kufahamu nini ambacho kitaendelea baada ya Zari kuja Bongo na kurudi mara baada ya kumletea Diamond Platnumz watoto wake. So endelea kutufuatilia, mimi nitakuja na story kamili hapa hapa kupitia SamMisago TV. Lakini maoni yako ni yapi kwenye hii wiki ambayo tulikuwa na Zari Tanzania, na unamuona Diamond kurudi kwa Zari na kuendelea kutengeneza familia zaidi, akawa mke wake akamweka ndani na vitu vingine kama hivyo? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV pamoja na wanangu Techno kuendelea kufanikisha huu mchongo. Taendelea kukuletea updates zaidi kuhusiana na kinachoendelea na safari hii ya Zari kurudi South Africa. Shuhudia video hiyo hapo.